Na mtazamaji, asubuhi ya leo chama cha Orange Democratic Movement chini ya uongozi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wameweza kuachia ujumbe huu katika ukurasa wao rasmi wakizungumzia jinsi ambavyo wangependa waweze kupata ushirikiano kutoka kwa wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja na pia baadhi kutoka katika mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza, kwani wako na nia ya kuendeleza maandamano kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Ikumbukwe kwamba mrengo wa Azimio la Umoja baada ya mkutano wao katika viwanja vya Kamukunji waliweza kueleza na kuweka wazi kwamba endapo Mheshimiwa Rais William Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wataweza kuanza kutumia mswada wa fedha wa mwaka 2023 na 24, hivyo basi kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ataweza kuregesha maandamano yake rasmi ili aweze kuzuia ama aweze kushirikiana na wananchi wa Kenya kuzuia baadhi ya bidhaa kuendelea kupanda na kusababisha gharama ya juu ya maisha katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, ila kutokana na ujumbe huu ambao umeweza kupeperushwa rasmi na mrengo wa Azimio la Umoja kwa kutumia ukurasa wao zao za Twitter, idadi kubwa ya Wakenya wameweza kujitokeza huko kieleza kwamba endapo mrengo wa Azimio la Umoja ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuregesha maandamano kama ilivyokuwa hapo mbeleni hayataweza kuleta manufaa yoyote yale, kwani Mheshimiwa Rais William Ruto na viongozi wakuu wa serikali Kenya Kwanza hawataweza kuruhusu maandamano hayo kuongoza katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Maandamano endapo yataweza kurejeshwa na mrengo wa Azimio la Umoja yataweza kuleta manufaa na tofauti yoyote ile katika taifa hili la Kenya, hasa kutokana na gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.